Kichwa cha somo: kugeuka nyuma ni kaburi la mafanikio yako ya rohoni na mwilini. Kugeuka nyuma ni kaburi la mafanikio ya rohoni na mwilini. Kugeuka maana yake ni nini? Tafsiri ya kugeuka. Kugeuka tafsiri yake ni kubadili uelekeo na kurudi ulikotokea. Mafanikio ni hatua ya maongezeko kufikia hatima yako. Kugeuka nyuma inaweza ikawa roho ya kigeugeu. Maanake hauna rangi moja, tunaenda hivi, sekunde umegeuka, kwa hiyo ni kigeugeu. Kugeuka nyuma ni dalili na ni sifa ya usaliti. Kwa hiyo kugeuka nyuma ni usaliti. Mtu yeyote ambaye tuko naye tumepanga tunafika mahali fulani, akageuka nyuma akaachana na sisi akarudi tulikotokea, huyo ni msaliti wa movement yetu. Kugeuka nyuma ni kukata tamaa. Nimekata tamaa, nimekata tamaa ya wokovu, ninarudi kwenye dini, umegeuka nyuma. Aina za migeuko au kugeuka nyuma. Kugeuka ya mwilini ambayo hata kule jeshini unaambiwa nyuma, geuka, unageuka, unafunga mguu, unanyamaza, hiyo umegeuka. Kugeuka ya roho. Kwa hiyo ziko aina mbili. Kugeuka ya mwilini na wewe unaifahamu. Kama mtu hajageuka mwilini, anaanzia roho. Kwa hiyo kuna aina mbili za kugeuka. Kuna kugeuka mwilini na kuna kugeuka rohoni. Lakini mtu anayegeuka mwilini tayari ashageuka rohoni.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Mithali mlango wa kwanza mstari wa 32 hadi 33.
Karibu.
Maana kurudi nyuma kwao
Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua,
wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu
Na mpumbavu akifanikiwa anaangamia.
kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye
Lakini kila anayemsikiliza Yesu atakuwa salama,
atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
na yeye atatulia bila kuogopa mabaya.
Amen.
Haina maana mabaya hayatakuwepo kwenye safari, lakini atatulia uweponi mwa Bwana. Haina maana atakutana na vita, lakini atamsikiliza Yesu, atatulia uweponi mwa Bwana. Hatageuzwa mwelekeo na mabaya wala wabaya. Yeye hataangalia mbele, hatageuka, maana anajua kugeuka nyuma kwa wapumbavu wanakufa. Mtu akigeuka nyuma na umeambatana naye, hatari ya kufa kwako ni kubwa, maana anapogeuka anaelekea mauti. Na mbaya, hatugeuki mwilini, tunageuka rohoni kwanza. Kugeuka nyuma kwa wajinga kutawaua, lakini wale ambao watakutana na mabaya wakasikiliza sauti ya Jehova, nataka kuambia wanatoboa. Hata bahari ya Shamu ikisimama watapita, hata Yeriko ikiinuka watapita, hata Yeriko ukuta watapita, watapita, maana wanamsikiliza Jehova. Maana sio wao wanaenda, ni Jehova. Maana sio wao wanaishi, ni Jehova. Maana kula yao ni Jehova, maana vaa yao ni Jehova, maana tembea yao ni Jehova, maana omba yao ni Jehova, maana ishi yao ni Jehova, ni Jehova, ni Jehova, katika jina la Yesu. Kugeuka nyuma kwa mjinga. Sikiliza, watu wengi wamekufa kwa ajili ya watu walioambatana nao. Anapokea kwa maamini kama Yuda Iskariote, sekunde unamwamini, unamwachia maji, amekuua. Kugeuka nyuma ni kaburi la roho na mwili. Anakufa. Haijasema. Ngoja nikuonyeshe dalili chache. Dalili mojawapo, utakuta anaongelea mambo ya zamani na kujutia mapya. Oh, kabla sijaokoka mambo yangu yalikuwa super. Kabla sijaja kwenye hilo kanisa, kabla sija nini, anaongelea mambo ya nyuma kana kwamba ya nyuma yalikuwa yanamfeva kuliko sasa. Sikiliza, huyo mtu ameshageuka.
Utakuta analaumu watu, yuko na watu, lakini wao ndio wanawachukulia kwamba wao ndio sababu ya yeye kutokufikia malengo. Nakupa dalili. Umekata tamaa ya maisha, kazi, ndoa, elimu, biashara, shakata tamaa. Yaani analamna, haiwezekani, yaani maneno ya kukatisha tamaa. Sikiliza, hata ukiongea naye ni maneno ya kukatisha tamaa, hana neno la faraja, ni ya kukatisha tamaa. Huyo mtu alishageuka. Sikiliza, ni kama njoo mtumishi wa Yesu, ni kama tumekubaliana tunaenda kwenye vyombo, si tunaenda eh? Twende tu taratibu, unaona, lakini nishike hivi, si angalia kule, si unaona tunaenda kwenye vyombo, twende, unaona unatembea na mtu yuko hivi, saa yoyote hawa waliowageukia hawa watamwambia jinsi ya kukudhuru, maana hamko wote, tuko wote kweli hapa? Hamna, hatuko wote, tuko wote, ananiona kule, lakini huku siko naye, tuna mwelekeo mmoja. Mtu akishageuka, sikiliza, niliyegeuka wa kwanza aliyekufa ndio inanihusu, wa pili ni huyo ajichunge. Asante. Kishageuka nyuma ukaikatia tamaa biashara, hata ukiifanya haufiki mbali. Ushageuka. Sikiliza, biashara ni ya kwangu, lakini nimeikatia tamaa, maanake naifanya kwa hivi, naipiga kigogo. Kuna mtu hajanielewa. Biashara, huduma ni ya kwako, biashara ni ya kwako, kazi ni ya kwako, lakini umeikatia tamaa. Nisikilize, naifanya badala ya kwenda hivi naenda hivi, katika jina la Yesu. Madhabahu inaniongoza niangalie nini, naangalia huko. Hakuna mahali inafika. Nimeua roho ya Alfa na Omega, ya kuanza na kumaliza. Kofi moja. Hakuna aliyewahi kugeuka nyuma akasema kwa uzuri kule alipokuwa anaelekea. Eh? Hakuna.
Sema ni bora wamekutana na hali ngumu kwa wokovu. Kuna mahali pa kupimwa, lazima upimwe kwenye mizani. Ukipimwa usikumbuke Misri, sema nimeshatoka Misri, hata kama nikufa nitakufa katika Bwana, sitageuka Misri. Hata kama ni kuungua nitapita kama Shadraka, nitapita kama Meshaki, nitapita kama Abednego, na Jehova atakuwa nyuma yangu, maana ninayemtumikia ni mwaminifu, aliyebadilisha maji yakawa divai, anaweza badilisha hata hali hiyo unayopitia ni ya muda. Usigeuke nyuma, angalia mbele, tazama Yesu msalabani, kama Waisraeli walivyotazama nyoka ya shaba.
Unakopita pasigeuze. Unavyoona watu wanafika mahali, mtu anatafuta sababu za Mombasa, na Yesu nisamehe, ni kwa sababu alishageuka. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakuombea usigeuke.
Kikutana na Yordani, Yesu ataikausha. Kikutana na bahari ya Shamu, Yesu atakausha. Kikutana na ukuta wa Yeriko, Yesu atauangusha. Oh, kikutana na Wanefili watakatwa vichwa. Kikutana na Waamedi watauawa. Ukikutana na moto, Yesu atatembea na wewe kwenye moto, atatembea ndani, atakuzunguka uso wewe. Yesu atajitolea utukufu.